Nayo Benki Kuu ya Kenya imeanzisha uchunguzi dhidi ya kampuni za mikopo ya mitandaoni zinazoendelea kuwahadaa Wakenya na kuwatoza ushuru wa juu. Hii ni baada ya gavana wa benki kuu kufichua kuwa kati ya kampuni 400 zinazoendesha biashara hiyo ni 32 tu ambazo zimesajiliwa. Na kama Chemutai Goin anavyoarifu, kamati ya fedha bunge la Seneti inataka benki kuu kufanyia zoezi hili mara moja.
Huku visa vya Wakenya kupoteza pesa zao na mali walizonunua kutokana na mikopo ya kidijitali zikiendelea kuripotiwa, imebainika kuwa kampuni nyingi zinazoendesha operesheni humu nchini hazijasajiliwa na Benki Kuu ya Kenya na kupata kibali rasmi.
The intention of my statement, Bwana Governor, was to bring to the attention of the central bank that actually there exist lenders who are within these regulation frameworks that are actually constantly disregarding the existing laws.
Predatory lending, where it's like Shylock way, where young people are losing their assets like border borders.
We realized that the DCP were not really consumer friendly. It's where then we now brought them under the ambit of the central bank. And as I said earlier, we have licensed 32 and quite a number of them are remaining.
So do you want to tell this committee that I can today wake up and open a Mutinda microfinance, and since I've not come to you for regulation, I still continue?
We are talking about consumer protection. It's not a casual event. It's not something you can close your eyes to. Thousands of innocent public are falling victims to these people.
Hii ni baada ya malalamishi kuwasilishwa katika bunge la Seneti kuhusu takriban kampuni 4 ambazo zilikuwa zinatoza riba ya juu kinyume na mwongozo wa sheria inayodhibiti mikopo ya mitandaoni.
As a regulator, how do you ensure people like Watu Credit, Mwogo, Progressive, and others do not overreach or do not take advantage and overreach and in the process disfranchise their clients?
For mobile money, for money transfer, or anything that would be deposit taking perceived. So there's an exercise that's going on under the DCI across the country just to look at who is doing that for appropriate action to be taken.
We're also very proactive to find out which entities are doing this kind of business, digital credit lending, for example, without a license.
Benki Kuu ikipewa majuma mawili kufanya uchunguzi wa kina na kuwasilisha ripoti, kando na kuhakikisha wale wanaovunja sheria wanachukuliwa hatua, kwani wanaoathirika zaidi ni wafanyabiashara wadogo. Na huku sarafu ya Kenya ikiendelea kushuka ikilinganishwa na sarafu nyingine, Thugge alitoa hakikisho kuwa mipango kabambe ilikuwa imewekwa kuidhibiti.
Once we have reduced the domestic borrowing, that should lower interest rates. So we should be able to see the interest rate on the 91 day, the 182 and 364 starting to come down, because now we are using external resources rather than putting pressure on domestic borrowing.
But I don't think that the solution comes with the money that's coming from IMF and World Bank, simply because that is heavily debt still, and it's going to put pressure on taxation when they're due, we have to pay.
Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.